Mheshimiwa Spika aliongea pale bungeni tukijibu swali, na vile vile Watanzania lazima watambue hakuna hela za bure, hakuna hela za haraka haraka. Kuna baadhi yetu kwa bahati nzuri hatushiriki betting ama bahati nasibu. Kwa ukipata ule ujumbe kwamba umeshinda shilingi milioni 5 unaupuuzia. Lakini kwa mwingine labda kwa namna moja ama nyingine huwa anashiriki au alishiriki mwaka jana, kwa akipata ujumbe umeshinda anaona kama kweli ameshinda. Lakini hakuna ushindi wa rahisi namna hiyo. Watu wote, unless unataka kuhakiki, namba 100 ipo, piga 100. Mimi ni mteja wenu, nataka kujua hiki mlichotangaza ni sahihi. Lakini mara nyingi, na Mheshimiwa Spika alikuwa analalamika, watu wanatumia jina lake, wanatumia majina ya viongozi, wanaweka bango, Spika anatoa mikopo, Jerry Silaa anatoa mikopo, Jabiri anatoa mikopo, Mheshimiwa Mwenyekiti Kakoso anatoa mikopo, na mwananchi anaamini sababu ni viongozi anaowaamini. Lakini nadhani wito aliotoa Mheshimiwa Spika bungeni, na mimi naomba ni reiterate kwamba hakuna fedha za rahisi. Leo sasa imekuwa ni rahisi kwa sababu ni swala la mtandao. Badala ya kwenda nyumba kwa nyumba na kitu cha hatari, leo anakaa kwenye simu yake, ajifungia chumbani, anaanza kupiga simu na kuweza kulaghai watu. Kwa hiyo sio kwamba wana nguvu kubwa, ni watu ambao tu wameamua kutumia maendeleo ya teknolojia kuweza kutapeli wenzao. Matusi ni kwa sababu hamkutani, ingekuwa amegonga nyumbani kwako, mnajibishana na kwambia mimi labda ni mtu wa serikali ya mtaa, mtu wa sensa, ukamwambia hapa sensa ishafanyika, asingeweza kutukana kwa sababu mnakutana physical. Kwa sababu mnakutana mtandaoni, lazima atatumie hiyo nguvu ya kuweza kuona hakuna kinachoweza kufanyika. Lakini ukimaliza pale ungepiga ile namba 15040 karipoti, maana yake wewe uko umeshiriki kumuondoa mmoja kwenye kazi hiyo. Na kama ni kazi iliyoanza asubuhi na sasa hivi ni saa 3, maana yake ukitoa taarifa namba ile ikafungiwa, maana yake uko umeokoa na watu wengine. Kukamatwa kama nilivyosema, ni jambo ambalo linahitaji kutoa taarifa na watu wanakamatwa. Hata jana nimeona kuna watu wamekamatwa Morogoro kwenye utapeli wa upatu ambao sasa Benki Kuu inashiriki na jeshi la polisi, kwa sababu mambo yote ambayo tunapata taarifa tunayafanyia kazi. Sasa line ziuzwe ghali, nitajibu pamoja na ile swali la line ya pili, ya tatu na jinsi ya kusajili line hapa ilijitokeza. Yote ni mifumo ambayo sisi kama serikali tunaiangalia katika kuangalia uchumi wa Mtanzania. Leo utasema line iuze shilingi 10,000, wangapi wanaweza kuafford? Sasa ile nia rahisi ya kudigitalize Tanzania itafikiwa? Ndio maana line zinapatikana kwa gharama nafuu ili Watanzania waweze kujiingiza kwenye uchumi wa kidigitali. Kwa kila jambo lina faida zake na hasara zake. Kikubwa ni kuweka umakini kwa kila njia ambayo tunaichagua. Naamini wenzetu wa mambo ya ndani kama watakuwa takwimu hapa ama kwenye press nyingine ama kwa utaratibu mwingine, au ukikutana wakati wote, na tutakuwa na kikao kingine kama kile cha tarehe 22 Novemba na waziri wa mambo ya ndani, tunaweza tukawa na takwimu sasa zile kesi ambazo zimefunguliwa. Lakini kama nilivyosema pale awali, bado tunaomba sana wananchi wakitapeliwa waweze kutoa ripoti, si kwa faida yake peke yake, kwa faida ya wenzake na taifa kwa ujumla. Namba zinazotapeli hazitoi jina. Nadhani TCRA wamelisikia, wataweza kulifanyia kazi kuangalia, kwa sababu tunasajili namba sasa hivi kwa biometric, ndio utaratibu tunaotumia. Na ndio maana tunasema kila mtu aingie *106 alama ya reli, ajue namba yake ya NIDA imesajili namba ngapi. Sababu wale freelancers na wenyewe wamejipatia ajira kwenye sekta hiyo, sio wote ni waaminifu. Inawezekana kuna mmoja wakati anakusajilia ameweka kidole, asema, kama haijaingia vizuri weka tena, amesajili namba nyingine ya ziada kwenye namba yako ya NIDA. Na ndio maana wakati mwingine upelelezi wa kesi hizi unakuwa na aina fulani ya changamoto, kwa sababu unakuta mtu katapeliwa, ukifuatilia ile namba imesajiliwa Martin Kagera, na Martin Kagera unamjua na yuko Arusha, na imetapeli mtu Kagera ama Mwanza. Kwa unaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inawezekana akushiriki. Sasa kumpata yule aliyotumia na yenyewe ni kazi nyingine ambayo tunaendelea kufanya kazi ya kuweza kutengeneza njia bora zaidi za kuzipata. Of course serikali ina categorize makosa kutokana na ukubwa wa makosa. Kwa ile serious crime court, kwa maana ya ile mahakama ya makosa ya uhujumu uchumi, hata huko kwenye utapeli wa mtandao ikitokea utapeli umefika level ya kuwa na kesi ya uhujumu uchumi, naamini hatua za kisheria kwa mwendesha mashtaka wa serikali atachukua hatua zile zile ambazo wanafanya watu wengine wanaohujumu uchumi kwenye maeneo mengine. Lakini kuna swala la TCRA kubuni vitu ambavyo vina matokeo. Kusema kweli, labda kama una takwimu Lucas utatusaidia. Lakini kila wakati tunatengeneza mazingira ya kutaka kumlinda mtumiaji. Kwa kampeni ya Sitapeliki imekuja kujaribu sio kufuta yaliyofanyika kabla, kuongeza nguvu kwa yale yaliyofanyika kabla katika njia ya kuangalia jinsi gani tunamlinda Mtanzania katika matumizi ya mtandao. Kitengo maalum kama nilivyosema pale TCRA kuna vitengo vingi, kuna kitengo cha security, kuna kitengo cha kusimamia makampuni ya simu. Niseme kwa upande wa serikali, kwa upande wa wizara, kwa upande wa TCRA wote tumejipanga. Ndio maana nasema mpaka sasa Hatuna kesi yoyote ya mtu ambaye amedukuliwa kwa njia ambazo hajashiriki. Ndio maana tunatoa wito kwa Watanzania kuongeza umakini na kushiriki kampeni ya Sitapeliki kwa wao wenyewe kuweza kujitoa, na kila mmoja wetu hapa na kila mmoja anayesikia aone ni jukumu lake kumwelimisha mwenzake. Leo una mama yako mzazi, una bibi yako, una ndugu yako kijijini ambaye una uhakika kabisa uelewa wake ni mdogo. Ni kazi yako wewe kumwambia. Hakuna mtu atakayekupigia simu kukuambia hela imeingia uende sehemu yoyote. Kwanza umempigia simu mzazi wako kwa ajili ya kumhudumia. Kwa nini apate simu za watu wengine ambao hawafahamu? Kuna sisi wote tuwe ni mabalozi wazuri katika kutoa elimu na kuhakikisha tunalinda wenzetu na kulinda usalama wa mtandao. Unakisema TCRA kuungana na NIDA, ndo haya mambo tunasema digitalization, ndo mambo ya mifumo kusomana, ndo mambo ya biometric registration ya line za simu. Line zote za simu zinasajiliwa kutumia alama za vidole na vitambulisho vya NIDA, ni kazi ambayo inafanyika. Lakini kwa wito wako TCRA wako hapo wataangalia njia bora zaidi ya kuendelea kuongeza ushirikiano kuweza kuboresha haya. Na ile swala la kutumia OTP ukiwa unasajili namba, na nadhani TCRA wamelisikia, wamelichukua ili tuone. Kwa sababu unaposema tuna line milioni 86 na laki 8, maana yake nini? Na tuna Watanzania milioni 62 kwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Maana kila mtu hapa ana line mbili, ana line ya iPad, siku hizi fridge zina line, siku hizi washing machine zina line, siku hizi television zina line. Kwa kila mtu ana line ya ziada na ziada. Maelekezo kwamba nimewapa TCRA, lazima sasa tuanze kuzicategorize ili tupate wakati, tufike wakati na primary line. Tutafika huko kwa jinsi tunavyoenda kutengeneza utaratibu mzuri ili kujua kwamba huyu Jerry Silaa na line hii ndo primary line. Hii sasa tutaweza utaratibu wa kila line inayoongezeka iweze kuwa na utaratibu ambao unawezekana kabisa ukasaidia kuongeza umakini, lakini vile vile kutokwamisha jitihada za digitalization ili tusije kumpa tabu mwananchi ambaye kwa namna moja ama nyingine anahitaji line. Lakini hapa nilisemea pale mwanzo, Watanzania wakipoteza line waone ni jukumu lao kwenda kwa mtoa huduma wake kwenda kutoa taarifa ili line ile ifungwe. Mtu ana simu ndogo ya shilingi 20,000 na line yake ikipotea, anaona kama vile aachane nayo tu akanunue simu nyingine, asajili line nyingine, na hasemi kama alikuwa na line nyingine. Kwa hiyo ni rahisi sasa ile simu ikiokotwa na ilikuwa haina namba ya siri, ama namba siri zetu 1234, ama namba siri zetu 2024. Kwa mtu akijaribu jaribu mara mbili tatu inafunguka. Ikifunguka anaanza kuangalia simu zilizokuwa umepiga mara ya mwisho, message za watu wako, anaanza sasa kuwatumia message na matatizo, niko hospitali naomba pesa, na watu wanamtumia pesa sababu namba inayotumika ni ya kwako. Kwa lugha nyingine, sio tapeli ametapeli watu, ni wewe umetapeli ndugu zako kwa kutumia wakala wako ambaye ni tapeli. Kwa Watanzania wakipoteza simu, wakipoteza line, wajue ni jukumu lao ulinzi wa ile line kwenda kutoa taarifa kwamba line hii imepotea, ili iweze kufungwa na iweze kusaidia wengine kuokoa kwenye utapeli. Janet Moshi anasema mkakati gani wa kufikisha taarifa hizi? Mkakati kama nilivyosema ni jumbe fupi za SMS ambayo ndio njia ya kwanza na rahisi ya kutuma, lakini tutaenda baadaye kuona jinsi gani watoa huduma wanakuwa na channel zao za mitandao ya WhatsApp. Lakini channel ya mtandao wa WhatsApp haiwezi kukutumia message mpaka uweze kuifollow. Kutakaa baadaye, na nimeshawaagiza TCRA wakae na watoa huduma waone ni jinsi gani wananchi watapewa taarifa na watoa huduma wao ili waweze kufollow channel zao halisi za WhatsApp, ili sasa baadaye waanze kupata matangazo ya mambo mbalimbali ikiwemo kampeni ya Sitapeliki kupitia mtandao wa WhatsApp. Lakini kwa sasa nimesema, wewe group admin, wewe mwananchi, umeona tangazo la Sitapeliki, lichukue wewe, litie kwenye group lenu la familia, group lenu la kazini, ili kutoa elimu kwa wenzako waweze kupata elimu, na ingia kwenye mjadala wa kuweza kujadiliana, na kama kuna maswali mbalimbali unaweza vile vile ukapiga simu 100 kuweza kupata majibu ili kuweza kutengeneza taratibu nzuri za kupeana elimu kwenye jambo hili. Naonyesha jinsi watu wa wizi wa mtandaoni wanavyofanya. Yaani wale watu wakiamka asubuhi ni kushika tu simu 0754226224 haipokelewi, 0713164162. Yaani anapiga tu. Na wale wanatuma message, wanatuma message tu, message 1000 kwa siku. Katika zile message 1000 atawabahatisha watatu. Kwa hiyo anatuma message, anapiga masimu, ni shughuli ya mtu ya siku nzima. Kwa katika anawapigia 20 kuna hela imeingia. 19 hawajaingiza hela. Yule wa 20 ndo ametoka kuingiza hela wakati ule anaamini kuna mtu mwingine. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba ule ushirikiano wako unaompa, kama alivyosema Joseph, ukimshtukia na kutukana, ule ushirikiano unaompa ndio tatizo lenyewe. Tatizo sio kuingia hela kwenye akaunti, tatizo sio mifumo ya kidigitali, tatizo sio makampuni ya simu, tatizo ni wewe unapompa ushirikiano. Ndio maana kampeni ya Sitapeliki ni ya kila mmoja wetu kuweza kuamua kwamba yeye hatapeliki kwa kutotoa ushirikiano, kwa kuwa na namba za siri Ambazo ni zina ugumu aina fulani kuweza mtu kuingia, kwa kuhakikisha atoi namba zake kwa mtu yeyote, kwa kuhakikisha abonyezi linki zozote, kwa kuhakikisha atoe ushirikiano namna yoyote, kwa kuhakikisha analinda simu yake na laini yake ya simu.